Kusikia kutoka kwako. Katika jina la Yesu, fundisha maneno yenye uzima kwa utukufu wako. Amen. Mpe Bwana makofi ya shukrani. Kwenye ibada hii nasikia Roho wa Bwana akiniongoza kusema na wewe na kukufundisha juu ya maombi na somo linalosema umuhimu wa kuomba kukumbukwa na Mungu kiroho au kibiblia. Nasikia Roho wa Bwana akinisukuma kusema na wewe juu ya somo hilo. Nilitamani kusema na wewe kitu kingine, lakini nasikia Roho wa Bwana akinisukuma kusema na wewe katika hicho ambacho ninasukuma majira haya. Bwana Yesu asifiwe. Katika maisha ya kiroho na ya kimwili, kuna wakati mtu anaweza kuhisi kama amesahaulika na Mungu, akahisi kama ameachwa, ametupwa, akahisi kama hana thamani kwa watu na mbele za Bwana. Lakini Biblia inaonyesha kuwa Mungu huwa anakumbuka watu wake kwa wakati unaofaa. Kuna maana nzito sana ya kiroho kwenye neno kukumbukwa na Mungu. Kukumbukwa si tendo tu la kihisia, bali ni hatua ya Mungu kuingilia maisha ya mtu kwa neema, rehema, ukombozi au kutimiza ahadi zake. Maana ndogo na halisi ya kukumbukwa, maana ya kwanza ya neno kukumbukwa na Mungu. Maana ya kwanza, kukumbukwa na Mungu, maana yake ni hatua ya Mungu kuonyesha neema, rehema na kutimiza ahadi zake kwa mtu, familia, taifa au kizazi fulani kwa wakati aliyokusudia. Kwa haraka haraka tu nataka tukaombe, maana nasikia kuna wingu liko katikati yetu na ni muhimu tukalitumia kwa maombi. Bwana asifiwe sana. Ni hatua ya Mungu kuonyesha neema, rehema au kutimiza ahadi zake kwa mtu, familia, taifa au kizazi fulani kwa wakati aliyokusudia. Bwana Yesu asifiwe. Si kwamba Mungu huwa anasahau, bali anakumbuka. Sasa kukumbuka kwa maana ya kutenda jambo inakuwa ni kutenda jambo maalum kwa ajili ya mtu huyo kulingana na mapenzi yake ya milele kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni maana ya kwanza ya kukumbukwa na Mungu. Maana ya pili ya kukumbukwa na Mungu ni Mungu kujibu yale mambo uliyoyaomba kwa muda mrefu na yaliyokutatanisha.
Kwa kuhisi umepoteza kibali au nafasi kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Watu wengi sana wamefika mahali pa kukata tamaa kwa sababu wanahisi wameachwa, hawakumbukwi. Wengine hata hawaombi tena, hawaendi kanisani tena, hawamtumikii Mungu tena, kwa sababu wanahisi wamesahaulika. Bwana asifiwe. Ili Mungu afanye jambo kwako lazima akukumbuke. Angalia mwenzako mwambie lazima akukumbuke. Na inahitaji maombi. Kuna maombi na maombi na maombi, lakini maombi ya kukumbukwa ni ya tofauti tena. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nitakupa mifano ya Biblia michache. Mfano wa kwanza ni mfano wa Hana. Hana tunafahamu alikuwa tasa kwa muda mrefu. Na alifika mahali pa kukata tamaa na akawa na maumivu sana kwenye moyo wake kwa sababu ya mazingira ambayo aliishi nayo ya kutukanwa, matusi, namna ambavyo aliumizwa na Penina. Akawa ni mtu wa machozi, mtu wa kulia. Lakini siku moja alienda akaomba maombi ya kukumbukwa. Mwambie mwenzako maombi ya kukumbukwa. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa kwanza. Nilikuwa nafundisha, ningefundisha somo lingine, lakini nimesikia leo kusema somo hili kwa watu. Baadhi ya watu, kuna watu wanahitaji kuomba maombi ya kukumbukwa. Na wewe unayenisikiliza, unayenifuatilia pia online, mwambie Bwana akukumbuke. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 19 na wa 20. Tusome wote pamoja Samueli wa kwanza mlango wa kwanza mstari wa 19 na wa 20. Tumuone huyu dada alipokuwa anaishi, na tunaona Mungu alipomkumbuka alipokea zawadi. Alipewa zawadi ya mtoto ambaye alikuja kuwa ni nabii. Bwana asifiwe. Ukikumbukwa na Mungu huwa unapewa kitu kinachobadilisha maisha yako. Bwana asifiwe. Okay, 19 na 20 tusome. 1, 2, 3. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana, kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe, naye Bwana akamkumbuka. Bwana asifiwe sana. Tusome tena mstari wa 19. Alienda kuomba, alienda hekaluni. Mara baada ya kumaliza maombi wakarudi nyumbani. Alikuwa anahitaji kutolewa kwenye hali ya kudharauliwa na matusi, matukano. Toka kuomba, baada ya kuomba aliporudi Bwana akamkumbuka. Tusome tena mstari wa 19 na 20. Wakaondoka asubuhi na mapema, wakasali mbele za Bwana. Walienda kwenye sala, kwenye maombi. Maombi haya siku hiyo yalikuwa ya kukumbukwa. Kisha wakarejea na kufika nyumbani kwao huko Rama. Elikana akamjua mkewe, akachukua mimba. Elikana akamjua mkewe Hana, naye Bwana akamkumbuka. Mstari wa 20. Ikawa wakati ulipowadia, Hana akachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, akamwita jina lake Samuel, akisema, kwa kuwa nimemwomba kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Hana alienda mbele za Bwana kuomba. Kuna maombi ya kukumbukwa, na mimi asubuhi ya leo tunataka tuombe tukumbukwe. Bwana asifiwe. Hana alikuwa anaumizwa, Hana alikuwa anatukanwa, Hana alikuwa anapita mahali pagumu kwenye ule wakati, japo Elikana alikuwa anampenda, lakini Hana aliumia. Maombi ya kukumbukwa ndiyo maombi yanayoweza kubadilisha historia yako. Mungu akikukumbuka, kuna namna maisha yako yanabadilika, yanakuwa na hatua nyingine. Mungu akitukumbuka kama kanisa, kuna heshima Mungu atatupa tofauti na tulionayo. Mungu akikukumbuka kwenye utumishi wako, kuna heshima utakayopewa tofauti. Mungu akamkumbuka Hana, akampa mtoto. Alafu yule mtoto hakuwa wa kawaida. Ukikumbukwa upewi kitu cha kawaida. Mwangalie mwenzako, mwambie ukikumbukwa upewi kitu cha kawaida. Hakuwa mtoto kama watoto wengine, alikuwa mtoto ambaye ni nabii, ni mpakwa mafuta wa Bwana, alikuwa ni kitu cha kipekee. Mungu akikukumbuka, kama umechelewa kuolewa, uwe na uhakika upewi mume kama mume tu, unapewa mume wa tofauti. Mungu akikukumbuka wakati umechelewa kujenga, uwe na uhakika hutakuwa na nyumba ya kawaida, utajenga nyumba ya tofauti ambayo wengine wakija wataichukua kama mfano wa nyumba katikati ya nyumba za wengine. Bwana asifiwe. Mungu akikukumbuka anakupa kitu cha tofauti. Mungu akamkumbuka Hana. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako, ulishaomba kukumbukwa? Mwambie unataka kukumbukwa wapi? Mwangalie usoni, mwambie unataka kukumbukwa wapi? Kuna wapi kuna kuumiza, kuna kutesa? Ni wapi unapitia? Nimesikia ndani kusema hiki kitu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna uwepo wa Mungu huko hapa. Nimesikia ndani kuzungumza nawe hiki kitu. Ni muhimu kuwa na hatukumbukwi tu kwa sababu tupo, lazima tuombe. Bwana asifiwe. Ngoja nikuonyeshe mfano wa pili wa Nuhu. Tunafahamu Biblia inatuambia Nuhu, wakati Mungu amemwambia Nuhu, tengeneza safina, gharika inakuja. Alafu akamwambia ndani ya safina ingia wewe na watoto wako, alafu chukua wanyama wawili wawili weka humo ndani. Biblia inasema wakaingia. Walipoingia mvua zikaanza kunyesha, mbingu zikafunguka. Mvua zile ziliua, zikafuta watu wote duniani. Lakini angalia sasa, wakati wale wanaadhibiwa, wanaumia kule, kina Nuhu maisha ya kawaida yalifanyaje? Yalisimama. Angalia mwenzako, mwambie maisha yalisimama. Si unajua hata mvua zikinyesha, saa zinanyesha na wewe kuna kazi ulikuwa unaendelea kufanya ufanye tena. Sasa zile siku 40 walikaa ndani tu, hakuna ndege aliruka, hakuna mnyama alitembea, hakuna mtu. Na aliambiwa tengeneza safina mjae huko. Kwa hiyo walijaa na wanyama na kila kitu. Walikuwa hapo siku ngapi? 40 mchana na usiku. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wakati wakiwa kwenye yale mateso ya siku 40 na mvua zile, Biblia inatuambia zile mvua hazikukatika hivi hivi. Yale mateso waliokuwa wanapita nayo Nuhu na watu wake hayakustopu hivi hivi. Yalistopu baada ya Mungu kumkumbuka Nuhu. Come on, mwambie mwenzako kumkumbuka Nuhu. Unajua wakati gharika inaendelea, kuna namna kama alikuwa amesahaulika hivi. Siku 40 pamoja na aliyempa promise, ingia ndani ya safina, kaa huko, tengeneza, hamtaangamia. Wakiwa mle ndani wanateseka. Siku 40 walianza kuingia mahali, kama ni chakula walikula cha aina moja, inawezekana. Ni sawa. Kama walihifadhi mikate, basi walikula vitu vikavu ambao ni mikate tu. Si kama mnanielewa? Na hiki chakula inawezekana Nuhu alianza kujifunzia wapi? Humo. Ndio maana hata wakati ule alikula sana, alafu akajikuta pia amekunywa mpaka akalewa. Kwa hiyo inamaanisha pia alianza kunywa zile divai kule. Aliingia na kitu fulani kule. Kwa chakula chao kikawa ni kile, ni kile. Mpaka siku ya 40 wamefika mahali pagumu. Siku ya 40 Mungu akawakumbuka. Sasa angalia, hakukumbuka watoto wake. Hakukumbuka mke wa Nuhu.
Soma Biblia yako. Mimi nataka nikuonyeshe kitu hapo, alafu tuombe. Mungu akikukumbuka wewe, amekumbuka familia yako. Bwana asifiwe. Yaani Mungu akikukumbuka wewe, amekumbuka mpaka baba yako, amekumbuka mpaka mifugo, mpaka kazi unayofanya. Nuhu wakati pale wako pale ndani, Mungu hakukumbuka vitu vingine vyote. Mungu alimkumbuka Nuhu siku ya 40. Tusome Mwanzo. Bwana asifiwe. Soma kitabu cha Mwanzo. Tumepata kitabu cha Mwanzo mlango wa 8. Mwanzo 8, tusome mstari mmoja tu. Mwanzo 8 mstari mmoja tu wa kwanza. Oh, Mungu akakukumbuke katika jina la Yesu. Angalia, Mungu alipomkumbuka ndipo mvua zikafungwa, madirisha mbinguni yakafunga zile mvua. Soma pale, eh? Na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua, alafu chemchemi za vilindi zikafungwa pia, na madirisha ya mbinguni na mvua kutoka mbinguni ikazuiliwa, maji yakadumu tu duniani, lakini kule juu sasa kukazuiliwa ili Nuhu aingie kwenye maisha mapya. Bwana asifiwe. Sikia, Mungu hajakukumbuka, kuna pito hauwezi kulia kutoka. Unanisikia? Sikia, Mungu alipomkumbuka ndipo na mvua zikafungwa. Kuna ugonjwa upo ndani yako mpaka ukumbukwe ndipo utakuachia. Mungu akikukumbuka anakuja na kitu special, something special for you. Bwana asifiwe. Mungu akikukumbuka anafanya tofauti na vile ulivyo experience. Kwa hiyo Mungu akikukumbuka anakuja kuyafuta machozi. That's why nataka tuombe hapa maombi ya kukumbukwa na Mungu. Bwana asifiwe. Mungu akikukumbuka, kama umechelewa kupata mtoto, haupati mtoto wa kawaida. Mungu akikukumbuka, kama umechelewa kuwa na kazi, kuwa na ajira, kuwa na biashara, kuwa na kipato cha kiuchumi, hakupi uchumi wa kawaida, atakupa double, atakupa tofauti na wengine. Mungu alipomkumbuka akakumbuka na wanyama, akakumbuka na kila kitu kilichoko ndani. Sio alimkumbuka mke wake. Soma Biblia yako vizuri. Mungu alimkumbuka huyu mtu. Kwa nini? Kwa sababu aliyekuwa anamuona na aliyekuwa mchaji wakati huo alikuwa nani? Ni Nuhu. Kwa hiyo katika maombi wakiwa kule ndani, aliyekuwa moyo wake unamwelekea nani? Mungu ni nani? Ni Nuhu. Siku ya 40 Mungu anamkumbuka Nuhu. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, Mungu akukumbuke. Ni maombi yangu akukumbuke wewe na uzao wako. Akikukumbuka wewe amekumbuka watoto wako. Akikukumbuka wewe amekumbuka mume wako. Akikumbuka wewe amekumbuka mke wako. Akikumbuka wewe amekumbuka mama yako. Amekumbuka baba yako. Akikumbuka wewe amekumbuka kazi unayoifanya. Na ukikumbukwa na Bwana, uwe na uhakika kuna mahali utamove, utatoka. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, unatamani kukumbukwa na Bwana? Mwangalie usoni tena, mwambie unatamani kukumbukwa na Bwana? Jamani, kuna maombi ya kukumbukwa. Nuhu alipokumbukwa familia yake iliponywa. Bwana asifiwe. Ukikumbukwa na Mungu kuna mambo yanatokea strange. Mambo mapya ambayo hujawahi kuyaonaga, hujawahi kuexperience. Mungu alipomkumbuka Nuhu ndipo safina wakajikuta Mungu anafanya, alafu safina ikatua kwenye mlima Ararat. Ikatua pale pa. Alafu maji kule yanaendelea kuwaachia, yanasogea taratibu. Alafu huku juu Mungu amefunga mbingu, amefunga madirisha, amefunga chemchemi. Come on. Bwana asifiwe. Kuna mambo yanapita na wewe, omba ukumbukwe na Bwana. Bwana akikukumbuka, kuna mambo yatafunga, yatanyamaza, yataachia. Hata kama mizimu ya kwenu inakusumbua, majira haya nataka tumwombe Bwana atukumbuke.
Mizimu inapambana na sisi tusiende viwango, tusiende hatua. Oh Bwana, nikumbuke uliyenipaka mafuta. Ukinikumbuka utumishi wangu hautakaa pale ulipokaa. Haleluya, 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 haleluya. Mwambie Bwana akukumbuke. Mwambie mwenzako, mwambie Bwana akukumbuke. Mungu akikukumbuka mahali ulipo saa hii ninapozungumza na wewe, uwe na uhakika kuna kitu cha tofauti. Nikupe mfano wa tatu. Wana wa Israeli walikumbukwa walipokuwa Misri. Omba maombi ya kukumbukwa. Kutoka mlango wa pili. Angalia walikuwa wanalia pale. Kutoka mlango wa pili. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka mlango wa pili, angalia mstari wa 23 na wa 24. Israeli walipokuwa wanateseka, angalia mstari wa 23, wakaanza kumlilia Mungu. Walipokuwa wanamlilia Mungu, wakiwa pale, Mungu akakumbuka. Tusome anasemaje? Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa, wakalia. Kile kilio hakikuwa tu cha kilio hii, ilikuwa ni kilio maombi. Kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Kuna kitu unatakiwa ulie nacho kwa Mungu ili Mungu akukumbuke. Biblia inasemaje mstari wa 24? Soma 1 2 3. Mungu akasikia kuugua kwao, Mungu akakumbuka. Okay, Mungu kuna saa anasikia tu maombi, lakini kama hayajapenya hakumbuki. Kuna saa unaweza ukaomba tu yakaishia kwenye kusikilizwa kama maombi tu ya kawaida, lakini kuna saa yakipenya vizuri yanamfanya anakumbuka. Bwana asifiwe. Hebu malizia hapo mstari tena, mstari wa 24. Mungu akasikia kuugua kwao. Kuugua maana yake ndani kulikuwa kuna mzigo. Bwana asifiwe. Waliugua kiasi kwamba ndani kulikuwa kuna mzigo unaomgusa Mungu, unaomsukuma Mungu. Mungu akakumbuka agano lake alilomwapia Ibrahim na Isaka na Yakobo. Alafu angalia pale anasema Mungu akawafanyaje? Akawaona, alafu akawatazama. Okay. Kulikuwa kuna kuonwa na kutazama. Kuwaona alikuwa hawaoni wakati wapo wanateseka pale, walikuwa hawaonekani. Unajua kuna mateso unapita nayo Mungu hakuoni. Kuna mahali unapita Mungu hakusikii. Ndio nimekuonyesha pale wakati kina Noa na watoto wake, Nuhu wakati yuko mle ndani na watoto wake na wanyama na kila kitu. Baada ya kukumbukwa ndipo Mungu akawatoa kwenye teso. Yaani kuna wakati unaweza ukapita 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 ukapita, kumbe Mungu alikuwa anatakiwa akukumbuke. Bwana asifiwe. Na akikumbuka analeta kitu kwa wakati uliokusudiwa. Na kikija kitu kwa wakati uliokusudiwa kinawashangaza wengi. Tasa huwa anazaa. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tasa huwa anapakata. Yaani ukikumbukwa, Mungu akisha kukumbuka haijalishi huna hela, kuna vitu utakuwa navyo. Mungu akisha kukumbuka haijalishi huna hali fulani iliyokuzunguka nzuri, Mungu atasababisha heshima kwenye maisha yako. Bwana asifiwe. Ndio maana anasema hawa watu walipolia Mungu akakumbuka. Nataka Mungu akumbuke familia yenu. Mungu akumbuke nyumba yenu. Mungu akumbuke biashara yako. Mungu akumbuke maisha yako, namna ambavyo yamekwama, namna ambavyo umekaa siku zote mahali. Mungu akukumbuke. Akikukumbuka kuna aina ya vitu utapata tofauti na vile ambavyo wengine wanavyo. Mtu aliyekumbukwa hapewi kitu kufanana na wengine. Bwana asifiwe. Mungu akikumbuka wewe, Hakupi kitu kinachofanana na cha wengine. Anakupa kitu ambacho kiko extraordinary. Anaongeza heshima. Kwa nini? Kwa sababu kuna utukufu aliokusudia kwa ajili ya hicho kitu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako unapenda kukumbukwa. Mwambie unapenda kukumbukwa. Wana wa Israeli walikuwa utumwani Misri. Wakati wakiwa mle utumwani Misri, tunafahamu kiongozi aliyekuwa anawagaidi wakati aliyekuwa anawaongoza, aliyekuwa anawajua, aliwatreat kwa namna ambavyo aliwajua. Lakini Biblia inasema alipokufa akaja mfalme mwingine. Kwa hiyo huyu alikuwa hana huruma. Maumivu yakawa makubwa kwa wana wa Israeli. Kama Mungu asingewakumbuka wasingetoka pale. Kuna mtu mmoja anahitajika kukumbukwa ili atoke alipo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa la Tanzania linahitajika kukumbukwa. Nchi ya Tanzania inahitajika kukumbukwa. Huu ndio wakati ambao tunahitajika kukumbukwa Tanzania. Huu ndio wakati ambao tunahitajika kukumbukwa taifa hili. Huu ndio wakati ambao tunahitajika kukumbukwa Arusha. Huu ndio wakati ambao tunahitajika kukumbukwa utukufu wa mwisho. Tukikumbukwa hatutakuwa wa tofauti, hatutakuwa wa kawaida, tutakuwa wa tofauti na tulivyokuwa. Haleluya! Ni wakati wa utukufu wa mwisho kukumbukwa. Tukikumbukwa tutatofautishwa. Ni kiu yangu, ni haja yangu. Mungu akukumbuke. Mungu akukumbuke. Mungu akukumbuke. Mungu akukumbuke. Natamani Mungu akukumbuke. Ukikumbukwa hutakuwa ulivyo. Kuna watu kwenye Biblia ukiwafuatilia waliomba maombi ya kukumbukwa na walitumia maneno ya kukumbukwa. Ukiyasoma kwenye Biblia yako ni mengi sana. Mimi naendelea kupa mifano michache. Labda angalia kitabu kile cha Zaburi. Angalia kitabu cha Zaburi ya 56 pale mstari wa 8. Zaburi ya 56 mstari wa 8, muone anasemaje pale. Umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Yaani huyu mtu ambaye umehesabu kutangatanga kwangu, unaelewa nimepita huku na kule, unaelewa. Sasa ili unikumbuke, yachukue haya machozi yaweke kwenye chupa. Maana yake yawe yanaonekana saa zote mbele zako. Ukiangalia hivi unaona machozi ya Goodluck, machozi ya Goodluck. Kwa nini anamwambia uyaone? Ili unikumbuke. Hivyo unajua, ngoja nikwambie kitu. Unafahamu ukiona machozi ya mtu, ukiyaona tu hivi machozi ya mtu, moja ya kitu kinachokuja ndani yako ni huruma. Alafu unasikia kumfadhili saa hiyo, hata kama ulikuwa una kitu unakitoa, unajitoa kwa ajili yake. Huyu alikuwa anaomba kukumbukwa. Anaambia chukua machozi yangu weka kwenye chupa. Wewe ulishawahi kufika mahali pa kuomba? Ulishawahi kuona huo mstari hapo? Fika mahali pa kuomba, alafu unamwambia Mungu, angalia ili chozi, lichukue ili chozi, liweke hapo kwenye hiyo chupa, alafu liangalie wakati wote. Ikitokea hivi, nikumbuke. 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 Kwa nini anamwambia ikitokea chukua machozi yako? Anatamani Mungu amuone, amsikie kilio alicho nacho. Na machozi huwa yanawakilisha kuugua ndani kulivyo. Kuna watu hawajui kuomba kwa machozi, lakini ukifika level ya kutamani kukumbukwa, ni level ambayo umebanwa. Nuhu na watu wake siku 40 wako ndani. Tuseme hii ndio safina hapa ndani. Wangapi mtavumilia tufunge ule mlango Alafu tukae humu ndani siku 40 mvua zinanyesha. Alafu sio kwamba tuko sehemu moja, jinsi maji yanavyokwenda na sisi tunaelea. Mko ndani siku 40. Hebu angalia mwenzako, mwambie unaweza hiyo. Lazima uombe ukumbukwe. Maana sasa hiyo huoni kama Mungu yupo hapo. Kuna mahali Nuhu alifikia level fulani. Huyu mtunga Zaburi anaposema uchukue machozi yangu weka kwenye chupa. Wana wa Israeli wakalia, walipolia Biblia inasema Mungu akakumbuka. Soma Biblia yako. Hana akalia. Biblia inasema Hana akalia. Afika mahali mpaka midomo ikawa inacheza. Mungu akamkumbuka. Alipomkumbuka akampa mtoto. Oh, Mungu nikumbuke Goodluck. Mungu nikumbuke Goodluck. Miaka yote nimetembea na wewe, nikumbuke Goodluck mtumishi wako. Kumbuke huyu mama. Ukinikumbuka mimi umekumbuka familia ya kwangu. Ukinikumbuka mimi umekumbuka ndugu zangu. Ukinikumbuka mimi umekumbuka uzao wangu. Ukinikumbuka mimi umekumbuka maisha, umekumbuka utumishi, umekumbuka huduma, umekumbuka kila kitu. Mungu akikukumbuka, anakumbuka kila kitu ulichofanya kwake. Anakupa hatua zaidi. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu Mungu akukumbuke. Mungu anikumbuke. Mungu atukumbuke. Mungu akukumbuke. Nikumbuke, unikumbuke Yesu naomba. Unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke. Unikumbuke Yesu naomba. Unikumbuke, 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 unikumbuke Yesu naomba. Unikumbuke, unikumbuke Baba, unapowagusa wengine naomba unikumbuke, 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 unikumbuke Yesu naomba unikumbuke, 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 unikumbuke Yesu naomba unikumbuke. Tunga Zaburi ya 56 anamwambia uyachukue machozi yangu kwenye maombi, anasema unikumbuke. Na wewe mwambie Mungu katika mateso unikumbuke. Sawa sawa na Zaburi ya 106 mstari wa 4, kwenye mateso mwambie nikumbuke. Zaburi ya 106 mstari wa 4, katikati ya mateso mwambie Bwana akukumbuke, utatoka hapo. Anasema Bwana unikumbuke mimi kwa kibali ulionayo kwa watu wako, unijilie kwa wokovu wako. Oh, haleluya. Unamwona huyu jamaa? Unamwona huyu jamaa? Zaburi ya 106 mstari wa 4. Kama umepungua hebu tusome. Tusome anasemaje? 1 2 3. Yuko kwenye mateso. 1 2 3. Ehe. Bwana unikumbuke mimi kwa kibali ulionayo kwa watu wako, unijilie kwa wokovu wako. Rabrosatama. Anapita mahali anamwambia Bwana unikumbuke. Alikuwa kwenye mateso. Alikuwa kwenye mateso. Mwangalie mwenzako, mwambie kwenye hayo mateso hapo hapo, mwambie Bwana nikumbuke. Mambo aliyokuahidi, sikiliza, hayaji tu kwa sababu Mungu alishaweka ahadi za neno lake kwako. Haitokei tu mpaka umekumbukwa. Ahadi ya Mungu huja kwa kukumbukwa. Ulishawahi kwenda kumwambia mtu naomba unisupport kitu fulani, kitu ambacho anakuambia kama siku hiyo anakuambiaje? Tukumbushane, jitahidi kunikumbusha, si ndio? Mambo ni mengi, jitahidi kunikumbusha. Mungu anahudumia watu wote duniani.
Mwangalie mwenzako, mwambie Mungu anahudumia watu wote. Unahitajika kukumbukwa. Bwana asifiwe. Katika ahadi, ukisoma kitabu cha Mwanzo 19, Mungu aliwakumbuka watu alioahidi juu ya baraka zake. Mwanzo 19, ukisoma mstari wa 29, Mwanzo 19 mstari wa 29, angalia anasemaje pale. Tusome wote katika Biblia uliyofungua, tusome 1 2 3. Habari za Lutu. Ikawa Mungu alipoiharibu miji ya bondeni, Mungu akamkumbuka Ibrahim, akamtoa Lutu katika maangamizo, alipoiangamiza miji hiyo aliyokaa Lutu. Karablo satamandarabasia. Akamkumbuka, alipomkumbuka Ibrahim, akamtoa na Lutu ndugu yake. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akikukumbuka anatimiza ahadi alimwahidi Ibrahim. Yelele setebrele kosamaya. Oh, unikumbuke Yesu, unapowagusa wengine, naomba unikumbuke, usinipite Yesu, unapowagusa wengine, naomba unikumbuke, unikumbuke Yesu, unapowagusa wengine, naomba unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke. Oh, unikumbuke Yesu, naomba unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke. Oh, unikumbuke Yesu, naomba unikumbuke. Akikukumbuka anakutoa maangamizoni. Alipowakumbuka Ibrahim akamtoa na Lutu kwenye kuangamia kwake. Mungu akukumbuke hapo kwenye hilo angamizo, kwenye hiyo vita ulio nayo, kwenye hiyo vita ulio nayo dhidi ya mahasimu wako, dhidi ya watu wabaya wasiokupenda, dhidi ya mizimu ya kwenu inayopambana na wewe. Mungu akukumbuke. Mungu akukumbuke hapo kazini. Mungu akukumbuke kwenye biashara. Maya saka yandarabasa granda mandarasiki raka yandarabasaka. Sikia, tunapokwenda mbele za Bwana, wakati wa kukumbukwa, mwambie, muombe Mungu, muombe Mungu. Sikia, Mungu huwa anakumbuka matendo ya uaminifu uliyoyafanya. Bwana asifiwe. Mungu huwa anayakumbuka matendo ya uaminifu uliyoyafanya kwa Mungu. Kutoa zaka ya fungu la 10 ni tendo la kiagano la kiuaminifu. Mwambie Mungu, ile zaka huwa natoa kila mwezi kwa ajili ya madhabahu na mtumishi wako, kwa ajili ya chakula, maana zaka ni kwa ajili ya Mungu. Mwambie Mungu yale matendo ya uaminifu unayoyafanya kwa Mungu. Umesaidia watu, umejenga kanisa, umetoa michango ya kanisa, Umesaidia wagonjwa. Mwambie, soma kitabu cha Nehemia, ona Nehemia, Nehemia, Nehemia grande menderesi krikatabadabo rikamayasakata. Nehemia 5 ukisoma mstari wa 19 unaona tendo la uaminifu. 5:19 anasemaje? 5:19 anasemaje? 5:19 anasemaje? Angalia Nehemia anasema nini pale. Anaomba, lakini alikuwa anaomba kwa sababu gani? Angalia, kuna kitu alifanya Nehemia. Soma ule mstari pale. Unikumbukie e Mungu wangu kwa mema yote niliyowafanyia watu hawa. Haleluya, haleluya. Sikiliza, unaweza kumwambia Mungu akukumbuke kwa yale uliyowatendea watu. Watu wanaweza wasikumbuke tena, wanaweza wakakudharau hata kama uliwatendea. Wanaweza wakakuona ufai, huna maana. Usidili na wao, wakisha kudharau waache. Wewe rudi kwa Bwana. Kama unahitaji Mungu akusaidie, rudi kwa Bwana. Mwambie Bwana, kumbuka wema niliyoutenda kwa fulani, niliyoutenda kwa watu fulani. Bwana kumbuka. Bwana akikukumbuka watakushangaa, maana akija anafanya tofauti na ilivyokuwa wanaelewa wao. Nehemia anasema unikumbuke, unikumbukie wema ule niliowatendea watu hawa. Oh, kumbushe Mungu umejenga kanisa. Mkumbushe Mungu. Kumbushe Mungu kila mwezi huwa unatoa dhabihu ya fungu la 10 madhabahuni kwa Bwana. Kumbushe Bwana, kumbushe, mwambie niliwahi kumtendea fulani wema. Kumbushe Mungu. Ukikumbukwa hutakuwa wa kawaida. Na majira haya Mungu anaenda kukutendea, hutakuwa wa kawaida. Hutakuwa wa kawaida. Shama ya katamandaraba. Ziko dalili za kukumbukwa na Mungu. Mtu aliyekumbukwa na Mungu huwa anakuwa na mabadiliko ya ghafla ya kipekee katika hali ya maisha. Oh, acha ikatokee sudden, Mungu akakubadilishia maisha yako ghafla. Watu waliokumbukwa huwa wanabadilishiwa maisha ghafla, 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 ghafla. Hizo ni dalili za kwamba umekumbukwa. Oh, Mungu akukumbuke. Jambo la pili, ukikumbukwa na Mungu, maombi ambayo yalikuwa yamechelewa, yale mambo ulikuwa unaomba yanajibiwa kwa ghafla. Unashangaa milango imefunguka huku, imefunguka kule, imefunguka kule. Unaona kama ni watu walikukimbia, Mungu anakupa wengine. Kama ni vitu ulipoteza, Mungu anakupa vizuri zaidi ya vile vya kwanza. Kama ilivyokuwa kwa Ayubu, Mungu alimpa watoto zaidi, alimpa vitu zaidi, aliachilia zaidi. Oh, ni ombi langu majira haya, tukumbukwe na Bwana, ukumbukwe na Bwana, akupe zaidi ya vile ulivyokuwa. Dalili nyingine, ukikumbukwa na Bwana, Mungu akikukumbuka, milango iliyokuwa imefungwa ghafla inafunguka kila kona, kila kona, kila kona, kwa jinsi isiyo ya kawaida inafunguka. Walifunga milango yetu ikafunguke kwa jinsi isiyo ya kawaida, ukakumbukwe. Lakini faida nyingine, ukikumbukwa na Bwana, Mungu anaanza kukuunganisha na watu wapya kwa kusudi lake. Watu wapya, watu wapya hukuwahi kuwatarajia, wanakuja kwako. Wale ambao walifika mahali wakawa na viburi, Mungu anakupa sasa wapya, wapya. Na Mungu anapokupa wapya, uwe na uhakika kuna hatua mpya mbele Zaidi ya pale ulipo. Kuna mahali unaenda zaidi ya pale ulipo. Rabli shanda makasata. Ukikumbukwa na Mungu, jambo lingine utakalohisi, unaanza kuhisi upako, unaanza kuhisi nguvu ya tofauti wa kipekee ndani yako na msukumo mpya wa kiroho, msukumo mpya, msukumo mpya. Kunakuwa na msukumo ndani yako sasa. Ulikuwa umekata tamaa, ghafla unasikia msukumo mpya wa kwenda kanisani, unasikia msukumo mpya wa kazi, unasikia msukumo mpya, kuna kitu kinatokea. Acha Mungu atukumbuke, acha Mungu atukumbuke. Mindilisia nikumbuke Baba, unapogusa wengine, naomba unikumbuke, usinipite Mwokozi, unapogusa wengine, naomba unikumbuke, nikumbuke Baba, unapowagusa wengine, naomba unikumbuke, usinipite. Yesu, unapowagusa wengine, naomba unikumbuke, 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 unikumbuke Yesu, naomba oh, unikumbuke, unikumbuke, unikumbuke. Simama mahali ulipo, unikumbuke Yesu, naomba oh, oh, oh. Unikumbuke. Usinipite, usinipite. Hallelujah. Oh, Yesu, naomba inua mikono yako, mwambie Bwana unikumbuke, uikumbuke familia yangu, kumbuka majira haya, kumbuka maisha yangu. Akukumbuke wewe ambaye huna mume, umemsubiri kwa muda mrefu. Akukumbuke wewe ambaye huna mke, akukumbuke wewe ambaye unahitaji nyumba, wewe ambaye huna nyumba. Akukumbuke wewe ambaye unahitaji usafiri. Akukumbuke sio mmoja. Akukumbuke wewe ambaye huna shamba, huna eneo. Maana neno la Bwana linasema tutapanda matunda, tutapanda miti na kula matunda yake. Lazima uwe na shamba. Bwana akukumbuke, Bwana akupe mashamba, Bwana akupe neema, akukumbuke majira haya. Inua mikono yako. Prale sakata. Jesus. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako. Inua mikono yako. Jesus. Kuna uwepo wa Mungu hapa. Kuna uwepo wa Mungu hapa. Mungu akikukumbuka vifungo vyako vitakatika. Mungu akikukumbuka mateso yako yataondoka. Alimkumbuka Ibrahim kwa agano akamwokoa na Lutu. Alimkumbuka Nuhu akaokoa na familia yote. Alimkumbuka Hana akampa Samueli nabii. Mungu akukumbuke kama mtunga Zaburi alivyomwambia, unikumbuke katikati ya watu wako, unikumbuke majira haya. Jesus. Rakayanda. Sema, ee Bwana Yesu, ndani yangu nina mzigo, ninaomba unikumbuke kama Hana. Hana ulimpa mtoto, mimi nina jambo moyoni la maisha, la kifamilia, la binafsi, Bwana, ninakuomba majira haya unikumbuke, niko hapa, unikumbuke, unikumbuke. E Bwana, ninakusihi nikumbuke, ninakusihi nikumbuke, niko hapa, nikumbuke kazini, nikumbuke kwenye uchumi, kumbuka uzao wa tumbo langu, kumbuka uzao wa viuno vyangu, kumbuka maisha yangu, kumbuka familia yangu, kumbuka e Bwana maisha yangu, kumbuka utumishi wangu, kumbuka nimeenda kwa uaminifu mbele zako, kumbuka nimekutumikia, kumbuka nilitoa sadaka ya ujenzi, kumbuka nilitoa fungu la kumi, kumbuka e Bwana nimekuwa mshirika mzuri mbele zako, kumbuka e Bwana hata yale mema niliyowatendea watu. E Mungu wa Israeli, majira haya njoo nisiaibike, nisaidie nisiaibike, niko mbele zako, nikumbuke, nikumbuke, nikumbuke Bwana, nikumbuke majira haya. Fungua kinywa chako, sema na Bwana. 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 Fungua kinywa chako sasa, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana, sema na Bwana. Baba wa mbinguni, tuko hapa tunakusihi Bwana, sikia kilio cha mama huyo, sikia kilio cha dada huyo, sikia kilio cha baba huyo, sikia kilio chake, sikia vilio vyetu e Bwana, watoto wako majira haya tunapaza sauti za vilio, tunakuomba utukumbuke, tukumbuke Mtakatifu, tukumbuke Bwana wa mabwana, tukumbuke, tuma neema yako inikumbuke. Kumbuke huyo mama sasa, kumbuke huyo dada sasa, kumbuke huyo baba sasa, kumbuka wema tuliowatendea wengi, hata wale waliotugeuka, hata wale waliotuumiza, hata wale ambao wametukatili, wametutendea mabaya. Sisi tunakuomba utukumbuke ule wema tulifanya, ni kwako tulifanya, tulitenda. E Bwana, kumbuka ile sadaka ya yule mama aliyenitendea wema, kumbuka ile sadaka ya yule dada, kumbuka ile sadaka simama na wewe wakati wa ukame, wa shida, wa majonzi, wa vilio. Majira haya tunaomba utukumbuke, utukumbuke Jehova, utukumbuke, tukumbuke sasa. Kumbuka maisha yetu, anatukumbuka Mungu wa Israeli, anatukumbuka kama alivyokumbuka agano lake na Ibrahimu na Isaka na Yakobo, akawatoa wana wa Israeli chini ya kongo la mateso. Baba, tukumbuke majira haya, ututoe kwenye teso ambalo linatesa maisha yetu, linatesa afya zetu, lina